Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako Sport Leo. Mara baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itarejea tena uwanjani majira ya saa 1 kamili kuwakaribisha Biashara United, mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi kuona kwa leo Simba watafanya nini. Ikumbukwe Simba wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amecheza jumla michezo 23 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 59, na kwa siku ya leo wanashuka tena dimbani kucheza na Biashara United. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeshatoka, ambapo kocha Sven Vandenbroeck ameweza kumwamini Aishi Manula na kumwanzisha kama goalkeeper nambari 1 kwa siku ya leo. Yuko Shomari Kapombe akiwa kama beki nambari 2, wakati Mohamed Hussein atakuwa anacheza kama beki nambari 3. Erasto Nyoni yuko Pascal Wawa, Jonas Mkude, Clatous Chama, Luis Miquissone baada ya kuonyesha mchezo mzuri dhidi ya Kagera Sugar kwa siku ya leo, kocha ameweza kumwamini tena na kumrudisha na kumrejesha uwanjani kuwakabili Biashara United. Kikubwa ni ushindi, ambapo Simba wanahitaji ushindi ili kuendelea kujihakikishia wanasalia katika nafasi ya kwanza. Meddie Kagere MK14 ambaye alifunga goli lake la 13 katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar kwa siku ya leo ameweza tena kuanza katika kikosi hichi cha Simba. Yuko John Bocco, Rafael Adebayo akiwa kama kapteni wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya leo. Francis Kahata anafunga 11 bora ya siku ya leo, wakati kwenye benchi la ufundi atakuwepo Beno Kakolanya, yuko Gadiel Michael Mbaga, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Sharaf Shiboub, yuko Deo Kanda pamoja na Hasani Dilunga HD. Hichi ndio kikosi cha leo cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinachoshuka dimbani kwa kabili Biashara United, mchezo ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 1 kamili. Ni yapi maoni yako kutokana na kikosi hichi? Je, wataweza kuibuka na pointi 3 muhimu au wataweza kupoteza mchezo wa leo? Cha msingi tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele na unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami beki wako kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.